Tanasha Donna ameonekana kwenye video clip ambazo zimeshutiwa na mwana kikapu maarufu kabisa ambaye ni mchezaji wa mpira wa kikapu kutokea nchini Tanzania. Hapa namwongelea Hasheem Thabeet. Sasa unajua kuna stories zilikuwepo hapo katikati zilizokuwa zinamhusisha Tanasha Donna kutembea na Hasheem Thabeet, ambapo pia story hizi zilienda viral sana na zilikuwa ni story ambazo zimeongelewa kwa muda mrefu sana. Sasa Tanasha Donna amekuja Tanzania na yupo Tanzania pia kwa ajili ya kumleta mtoto wake kwa mzazi wake ambaye ni Naseeb Junior, ambaye anamleta kwa baba yake Diamond Platnumz, lakini pia walikuwa pia wanasherehekea birthday ya Diamond pamoja na mtoto wake. Sasa zile stories za kwamba Tanasha na date na Hasheem Thabeet zilianza kuongelewa muda mrefu kidogo kwamba hawa watu wapo kwenye mapenzi, japo pia haijawahi kueleweka moja kwa moja na haijawahi kuwekwa wazi na wote wawili kwamba fulani kweli anamdate mtu fulani, lakini pia ni story tu ambazo zimekuwa zimesikika muda mrefu sana. Sasa hii video clip ambayo imepostiwa imewafuma pia Tanasha Donna akiwa na Hasheem Thabeet pale Dodoma, wakiwa pia wanacheki game ya mchezo wa basket, ambapo pia Hasheem Thabeet pia ndo mambo zake hizi hapa, ambapo pia kuna video clip imeonyesha pia wakiwa wamekaa kwa kutulia na wametulizana vizuri kabisa, yani wakiendelea kucheki game na kufuatilia ili body. So huenda ni kweli kile ambacho kilikuwa kinaongelewa ama kilichokuwa kinahisiwa kwamba Tanasha na Hasheem Thabeet wapo kwenye mahusiano, huenda ni kweli pia wapo kwenye mahusiano, na ndio maana ameonekana pia wakiwa wapo pamoja na mambo mengine kaa hizo. So hii inakuja kuonyesha wazi kwamba kumbe bado hakuna mahusiano yoyote yaliyopo kati ya Tanasha na Simba, kwa sababu kama ingekuwa hivyo sidhani kama pia Tanasha angeweza kupata chance ya kutoka mpaka kwenda pia Dodoma na kwenda kuonana pia na Hasheem Thabeet kama ambavyo pia wengi wanazungumza. So huenda kweli wamebaki tu kuwa ni wazazi ambao wanazungumza kawaida tu, yani yeye na Simba, na ndio maana pia ana uhuru wa kufanya lolote ama kwenda sehemu nyingine yoyote ile pale. Hata pia wananzengo nao wamezungumza mambo mbalimbali kwenye comments, ambapo pia wameweza kupita pita nao kuzungumzia yale ambayo wao wanayaona kwa upande wao. Kuna huyu anaitwa Susan_Chazi ameandika kwamba nilikuwa nalala mtumbua kwa nini lakini jamani mmekuja kunishtua kiasi hiki. Rightness Fashions yeye ameandika kwani kukaa na mtu meza moja ndio kuwa naye kimahusiano jamani? Yeye ameuliza hivyo pia, lakini pia hii tumekazia hilo kwa sababu ya yale ambayo pia yalikuwa yanaongelewa siku zote na yale ambayo pia yalikuwa yanazungumzwa kuhusiana pia na hawa wawili ambao pia wapo kwenye, walikuwa wanazungumzwa kwamba wapo kwenye mahusiano ya kimapenzi. Lakini pia kuna huyu anaitwa Mighty Jarod, yeye amecomment kwamba huyu jamaa kalosti vibaya kishenzi na ni madem ndio waliomuangusha, yani Hasheem Thabeet kwamba amedondoka. Ukumbuke pia ni mchezaji maarufu kabisa pia wa kikapu ambaye ni Mtanzania aliyekuwa anacheza pale kwenye timu kubwa tu pale nchini Marekani kwenye swala zima pia na mchezo wa basketball. So alikuwa kwenye nyanja hiyo. Kwa hiyo huyu jamaa anaitwa Mike Jarod, yeye amecomment kwamba jamaa karosti vibaya na madem ndio ambao wamemuangusha. Lakini pia kuna huyu anaitwa Malaika ameandika huyu mkaka jeuri zimempoteza kwenye game. Lakini pia kuna huyu mwingine anaitwa Trace Bowsey amecomment kwamba mbona kama hawakai kama wapenzi. Lakini pia kuna huyu mwingine anaitwa So Fans Fina amecomment kwamba kachunda bro vibaya sana, yani kwamba amefuria. Lakini mwingine huyu hapa pia anaitwa Zawadi Adija ameandika sie tusutwe sute kwanza, Hashim atakubali mwenyewe kwanza au tumchambe. Hivyo ndivyo ambavyo ameandika. Lakini pia Mwanahamisi amecomment kwamba Hashim oa kabisa, mmeendana sana. Sasa umejibiwa na usijifanye pia uone kwamba haya tunayazungumza pia, lakini ole wako Simba akukute. Yeye pia ameandika hivyo. Lakini pia kuna mwingine huyu hapa anaitwa BBM, yeye ameandika Dodoma nyumbani. Yes, akionyesha kabisa kwamba wakiwa wapo nyumbani pale Dodoma, wakiwa Dodoma.
Lakini pia official_Betha yeye ameandika ni mwendo wa kuenjoy. Afu Lee Lisa ameandika share kote kote, pia tuone upendo na makopakopa. Naona hayo ni moja kati ya vitu ambavyo pia ameandika. Lakini pia Miss Liso yeye ameandika simlisema Tanasha anahamia Marekani jamani, na mwanaye anamwachia kwa bibi yake, kumbe yupo Dodoma tu. Yes, yeye ndivyo ambavyo pia ameandika. Lakini yote kwa yote ni kuja kuzileta sawa zile ambazo pia zilikuwa zinaongelewa kwa muda mrefu sana kuhusiana pia na haya ambayo yamekuwa yakitokea kwa muda mrefu kwamba Hasheem na Tanasha Donna wapo kwenye mahusiano kwa muda mrefu, ila mahusiano pia yalikuwa ya chini chini sana. Sasa kitendo cha Tanasha kwenda pale Dodoma na kujoin pamoja na Hasheem Thabeet, hii inaonyesha wazi kwamba tayari yale yaliyokuwa yanaongelewa pia ni mambo ambayo sasa tunaweza kuanza kuyapigia mstari kutokana pia na vitu ambavyo watu wanavizungumza. Kumbuke Tanasha Donna amekuja Bongo kwa ajili ya kucelebrate birthday ya mtoto wake, ambapo birthday ya mtoto wake imekuja kuwa celebrated na baba yake mzazi ambaye ni Diamond Platnumz. Wakaona pia waunganishe furaha na waunganishe pia sherehe yao ili pia mambo ziweze kwenda bam bam na waweze pia kushare wote kwa pamoja. Sema tu ni vile ambavyo watu wakaanza kuwahusisha kwamba wamerudiana Tanasha na Diamond, na watu pia wakawa wameweza kuwa pamoja na wakawa wameweza pia kusimama pamoja kwamba wanatakiwa pia kuwa ni watu ambao wamerudiana kwa sababu pia wanaendana kwa sababu ya vitu mbalimbali. So nyimbo zikaimbwa sana na watu wakawahusisha sana kwamba ni kweli wamerudiana, lakini kumbe kupitia hili sasa tumeona kabisa kwamba huenda hakuna lolote ambalo linaendelea kati ya Diamond na Tanasha, ila kilichobaki tu ni kwamba wao ni wazazi na watabaki kuwa wazazi hivyo, yani hivyo ndivyo ambavyo pia watabaki, lakini mwisho wa siku maisha yatabaki kuwa yanaendelea, kila mmoja na maisha yake. Kama hivi pia Tanasha atakuwa na uhuru wake wa kufanya jambo lake lolote ambalo analitaka. Kwa mfano kama hivi anatoka anaenda zake Dodoma, anakutana na Hasheem Thabeet, lakini pia kama Simba naye ambavyo ana uhuru anaweza akatoka, yupo na Zuchu, wakakis wakafanya nini, even if pia kunakuwa ni jambo tu la show, lakini pia kila mmoja ana uhuru wake kwenye maisha yake, na kama ambavyo pia tumesikia kwamba Tanasha anataka kuhamia pale UK kwa ajili ya kwenda kuanzisha maisha yake mengine mapya kabisa pale UK, ila tu mtoto wake atamwacha hapa Bongo kwa bibi yake ambaye ni mama yake Simba la Masimba Dangote. So ili hapa ni jambo ambalo pia limekuja kuwashtua watu na kushtua umma kuhusiana pia na Tanasha Donna kuonekana pia na Hasheem Thabeet na vile vitu ambavyo pia vilikuwa vinaongelewa sana kuhusiana yeye na kudate na Hasheem Thabeet. So imekuja kupigiwa mstari fulani hivi au vipi? Unaweza ukatuachia pia mtizamo wako juu ya hili na komenti yako pia kupitia Marjo Media. Mimi naitwa Mshomari mtoto dada, usiache kutufuatilia kama bado hujasubscribe, make sure umefanya hivyo ili pia unyama uwe ni wa kutosha.